Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani nikiongelea Instagram, TikTok, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ kwa ajili ya updates zote, trending zote hapa hapa tutakuwa tunakuletea ndani ya Trending Biz ambayo inakuwa inaruka hapa hapa ndani ya TNC TZ na sio sehemu nyingine popote. So unaweza pia ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram pamoja na TikTok pale TNC TZ. Kwa wale wapenda burudani unaweza ukakutana na update zote kule, lakini pia kwa wale wapenda michezo mnaweza mkatufuatilia kupitia Goal 255. Unaweza ukaenda ukatufollow pale, lakini pia ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu. Sasa story nilokuwa nayo hapa mezani ni ya msanii, ni moja kati ya msanii ambaye aliwika sana na ngoma zake, lakini pia trending zake, lakini pia alishawahi kudeti na mtu mkubwa, Shishi, namwongelea hapa Shishi Food, alishawahi kudeti naye hapa tukiwa tunamwongelea direct Nuh Mziwanda. Nuh Mziwanda amekuwa akionekana hayuko sawa, au amekuwa akionekana kama ngoma zake kila anavotoa inakuwa kama inabuma, yani haiwezekani, sijui, I don't know, yani it's just like kama wakati wake ushapitwa. Na wengine wamekuwa wakicomment wakisema kwamba wewe ushaishiwa, huna namna yoyote ya kufanya nyingine ya kuweza kurudi kwenye game. Sasa leo hii ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba leo nilipaswa kuachia wimbo, ila mashabiki wangu na mnaopenda mimi nitoke nilipo, naomba tumtagi Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Kwa nini? Tupate sauti yake, wimbo upo, mchawi kolabo ya kupush wimbo, please na waomba tusimame. Sasa Nuh Mziwanda ameamua, ameona kwamba akienda direct mwenyewe na kwenda kumwomba mtu mzima Simba la Masimba Dangote inakuwa ni ngumu kwa upande fulani, lakini sasa akaamua atumie mashabiki wake kumtagi bwana mkubwa Diamond Platnumz ili kama kutakuwa kuna uwezekano au uwezo wa kuweza kumfanya yeye katika ngoma yake akatia sauti katika ngoma hiyo, yaani wakatoa kolabo ngoma hiyo ambayo ameweza kuiandaa Nuh Mziwanda, huenda inaweza kwa imani zake yeye anavyoona kwamba huenda inaweza ikampush na inaweza ikamrudisha kwenye game, kutokana na Diamond Platnumz mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, untouchable, yani ni yuko kwenye high peak all the time. So ameona kwamba Diamond Platnumz huenda akamtoa huko alipo na kurudisha katika rada au kumrudisha katika mfumo au ngoma zake pia kuendelea kusikilizwa kama ilivyokuwa zamani. Kwa upande wako wewe, unahisi Nuh Mziwanda wakati anaopitia huu wakati mgumu ni wakati wa kumrudia Mwenyezi Mungu sana na kusali, au kwa upande wako wewe unaona kwamba kashafeli kabisa, arudi tu akafanye biashara au akafanye kitu chingine na mziki aachane nao, licha ya kuwa anaonekana kuwa anatumia nguvu kubwa sana kutaka kurudi au kurudi on peak kwenye game kama vile ambavyo amezoeleka? Mziwanda yule ambaye aliozoeleka sio Mziwanda huyu, mpaka imefikia stage wengine wanamdhania kwamba anatumia madawa. Dondosha komenti yako hapo chini kupitia situation hii ndani ya TNC TZ, utuambie wewe kwa upande wako wewe unaonaje au unaona vipi, kwa sababu wakati mgumu kila mtu huwa anapitia. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ. See you till the next time.